Mheshimiwa Rais Samia alivyoingia ndio ilikuwa toni yake. Aliwataka TRA wafanye kazi kwa weledi, wafanye kazi kwa maelewano, wafanye kazi kwa kutokulazimisha kama ile hali iliyokuwa nyuma pale, eti watu wanakuja kudai kodi na bunduki na mashine gani na Kalashnikovs na aina zote za bunduki wanakuja kudai kodi. Ile haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo hali hii ambayo Mheshimiwa Rais ali initiate na leo katika kikao hiki unaona mkuu wa mkoa naye amesisitiza ile kauli au agizo, na umeona kwamba wafanyabiashara wote wamelipokea. Hicho ndio kinachotakiwa. Kodi zinatakiwa ziwe za hiari, zitengenezewe mazingira ambayo kila mtu mfanyabiashara ambaye anastahili kulipa kodi basi awe huru kulipa kodi. Na hiyo sio tu kwa kutumia nguvu, lakini pia hata kwa sheria zilizopo kurekebishwa kidogo. Tunataka marekebisho zaidi kama wafanyabiashara. Mfano, VAT tungeweza kufanikiwa ishuke kwenye single digit iwe 9% badala ya kwa hizo asilimia zote 18%. Ina maana kwamba watu wengi sana wangelipa kwa hiari. Yaani una 18% ambao labda Mbeya nzima labda mfano wanalipa watu 1000. Lakini kumbe ungekuwa na 9% ungekuwa na watu wanaolipa kwa hiari 10,000 bila kuvutana vutana. Lakini pia kuna hili swala la mzunguko, ni kiasi gani cha mzunguko wa fedha cha mfanyabiashara kinamuingiza katika kulipa VAT. VAT ilikuwa introduced na Rais Mkapa wakati ule, ndo alifumua TRA kutoka mapato sijui na nini ushuru kuja TRA. Kwa wakati ule alisema kwamba mapato mzunguko inatakiwa milioni 100 kwa mwaka mtu awe eligible kulipa VAT. Sasa hiyo unazungumzia mwaka 96, ni karibu miaka 30 iliyopita. Bado imebaki pale pale kwenye milioni 100. Wakati ukweli kwamba milioni 100 wakati ule saizi unaweza kukuta ni milioni 500 au milioni 600. Kwa hiyo nalo lingeangaliwa kwamba mzunguko kiasi gani wa fedha unastahili mtu kumfanya awe eligible au atakiwe kulipa VAT. Milioni 100 mzunguko kwa mwaka ilikuwa ni miaka 30 iliyopita. Sasa hivi yani uchumi umebadilika. Sasa hivi milioni 100 ni biashara, sio mtaji mkubwa kama ilivyokuwa wakati ule. Kwa hiyo mambo mawili, mzunguko wa fedha kiasi gani kwa mwaka, lakini pia na digit, tuje kwenye single digit. Tusilazimishane kukurushana kulipa 18% kwa mabavu, wakati tungeweka 9% watu wengi zaidi wangelipa kwa hiari, pesa nyingi zaidi zingekusanywa kiulaini. Ushauri wangu ni kwamba wapunguze, yani wapunguze kwa sababu it's possible. Hii 18% ilikuwa miaka 30 karibu iliyopita. Imeonekana kwamba ina mapungufu fulani, imeonekana kwamba inakwamisha speed ile ya watu kulipa kwa hiari. Wawekee watu kitu ambacho they can afford. Utashangaa watu watakuwa wanapiga simu wenyewe, mko wapi? Njoo uchukue kodi yako, baada ya kukimbizana kimbizana kama sasa hivi.